Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Kwani huku hakuna couples? Mimi natafuta couples, watu wanapendana. Unajua nimejaribu kutafuta huku hata nashangaa kwani watu wapendani. Unajua sisi tunafanyanga sanitization.
Sio naona.
Sanitization.
Unalipa ama? Unalipa ama?
Ukiwa na mpenzi na mkwe mkoroyo, si unalipwa, si unapewa kakitu.
Ni dakika hiyo.
Eh?
Hiyo ni dakika hiyo.
Uko na mpenzi wewe?
Ndio.
Eh.
Demu siwezi kosa.
Kama hawezi kosa akuje. Akuje uone dakika zero hapa pesa ikiingia. Kama mnapendana. Wai, mbio mbio. Unajua nimepiga raundi huku hata nikakosa nikashangaa kwani huku hakuna couples? Watu hawapendani. Watu hawapendani. Tycoon leo unga imekosa. Leo unga imekosa. Unaonaje? Eh? Wapi? Juice ni huku ama unasema? Eh, wewe unasema juu na ni chini, si ni? Eh, si hao ni couples. Ama Kasogole ni aje na nyamaza hapo he said na wewe uko unatafuta watu. Uko unatafuta couples. Umechoka?
Akaja kula.
Eh?
Akaja kula kaka.
Sasa tutakulaje kama hatujapata mpaka watu wanapendana, si ndio hawa, si ugoje. Tycoon. Kasogole si ndio hawa? Jifanye unijui wewe, hata jifanya tuko na wewe. Najua wewe ni wewe bodyguard leo. Kikiumana ukuje. Eh, halo. Mko salama?
Yeah, poa poa.
Pia mimi niko salama.
Ni aje ni aje?
Yes. Eh, mimi naitwa Elvo.
Poa.
Eh, Elvo. Niko hata naulizia njia, sijui kama mnaweza niambia njia.
Nenda wapi?
Naenda kwa chief.
Kwa chief.
Eh.
Na lazima ushinde ukiongea na strangers.
Ah, hawa kwa naishi.
Hebu tuende.
Ah, kiasi.
Nimeambiwa ni hizi tu area, nimekuwa nimepanda hivi, nimerudi hivi, natembea, natembea.
Ah, ni umefanya blanda. Vile umekaa hivyo.
Hata ile njia ingine ya kule, sijui kunaitwaje ile njia ingine kuzunguka hivyo.
Oh, ile ya kimosho hivyo.
Eh, nimefika.
Ya.
Achana na njia babe, tuende. Kwani lazima ushinde
Ah, tulia tulia, kwani kumpea njia ni kitu si ngumu, si tu ni njia tu. Fanya aje bro?
Ama niulize huyu.
Ah, fanya aje bro? Fanya aje? Ukifika ile njia hivyo, vile ulikuwa umepanda pale.
Eh. Eh.
Hivyo right tu hivyo, utaona hata ni place utaona tu flag ya nini ya chief.
Oh, huwa na raise flag.
Tulia, tulia, vile mazee kakonja, wacha tuende hivyo mazee.
Eh, oh, unajua wakiwa njaa wanakuanga hivyo. Lakini unajua hapa hata naenda kupeana pesa.
Na kwa chief ai
Pesa, kuna pesa by the way za serikali. Sijui kama mmesikia kuhusu hii Linda Familia.
nimeisikia kweli.
Umesikia na Ruto? Hiyo yenye imekuja.
Hiyo ni kweli kweli.
Eh, Linda Familia iko, pesa iko.
Na si tuorganizie basi.
Eh?
Wanakuwa na uongo sana.
Si uongo.
Tuorganizie, tuorganizie.
Madam, kwani unanijua?
Pana, si mnadanganya watu, mnapea watu pesa hapa na mwapei.
Eh? Mimi si wale ati watu wa scam.
By the way, huyu ni wife yangu.
Mimi si wale ati kuna wengine nasikianga wanakujanga wanadanganya watu hivyo ati wana sijui tunakupea pesa sijui nini. Wanakosa kukupea. Mimi ni wa serikali. Ndio maana unaona mpaka si unajuanga hizi koti ni za serikali. Hizi zenye ziko na hii logo. Hii hebu soma uone.
So ni compare.
Ehe.
Hiyo ni kampuni, hii kampuni yetu inaitwa hivyo.
By the way ni mzuri.
Unaona?
Na nikuulize hizo dozi zinaendaje?
Si zinapeanwa kwa kampuni, lakini nashukuru nishapata.
Tulia, tulia, tulia kidogo. Tulia, tulia, tulia kidogo tu.
Mmesema niende hivi?
Ah, si kwanza utuambie mambo hiyo hiyo ndio yenye.
Hiyo ni ya couples tu. Hiyo inapeanwa watu wameoana, si kama nyinyi ati wapenzi.
We mpaka tuko na mtu huyu mazee.
Sisi tuko married eh.
Si tuko married miaka 5 bana.
Kai walai, alafu unataka kutuacha hivyo.
Ah, wewe mnadanganya juu umesikia ati mnadanganya ati juu mnasikia napeana pesa.
Tuwe cheki ya bro, bro, serious, serious. Haya, serious. Sikiza, sikiza. Tulia bro.
Hapana, hii ni pesa inafaa kupeanwa kwa couple, si watu wenye hawapendani.
Tulia. Inafaaje? Sikiza.
Sisi tunapendana.
Tunapendana, tuko na mtu mmoja.
Mbona mnakaa mnafanana ni kama sisters?
Hebu angalia.
Hapana, sisi
Azi, si yako ni kabisa. Cheza kare bro.
Ai.
tunapendana, tumeoana.
Si sasa labda tuende hapo muungane na hao wengine, sababu pia hapo kwa chief tulikuwa tunaenda kupata watu, unaona?
Hebu kona.
Labda tufike.
Sasa turudi hivyo, unajua tulikuwa tunaenda kufanya ka shopping pale.
Mko na haja na pesa?
Eh.
Kabisa kabisa.
Ama instead hivyo naweza wafanyia favor, instead ya kuwapea, tukienda mkifika pale mtapewa 10,000. Mlikuwa mpewe 10,000 kwa watu wenye wamejiandikisha, lakini juu nyinyi mko mmejiandikisha, mimi nitawapea elfu ngapi? Mbili. Hizo ni zetu za mfuko.
Mbili tu.
Sawa, nitaongea tano tano.
Eh. Achana naye ni kidogo, si ulikuwa umetuambia.
Si angalia hata kabibi girl, angalia nywele bana.
Shida.
Mm.
Fika bei.
Si tuendeni pale, si tuendeni.
Fika bei, fika bei.
Kujeni, kujeni, tutajua chenye tutapeana. Hatuwezi kosana.
Ya wazi.
Bora nyinyi ni msupport Linda Familia.
By the way nakwambia tuko na mtu mmoja na tunangoja kengine. 5 years tumekuwa si uongo.
Msikue bora msikue ati nyinyi brother na sister, ati mumeamua ati mkule hii pesa ati na kusema ati nyinyi ni wapenzi.
Zi.
Director, alafu kitu kingine acha niwaambie. Hapa hii kampuni yetu tunafanyanga kazi na kamera. Hiyo pesa yenye tunapeana, sababu wakubwa wetu tusidanganyane ati tumepea couples. Lazima tupige picha. Tukiwapiga picha hiyo video inachukuliwa inapelekwa wapi? Kwa wakubwa wetu.
Hatuna shida.
Unaona? So yule jamaa mwenye ako pale, yule jamaa mwenye unaona ako pale, mwenye ako na rasta, huyo mwenye anainua mkono hivyo.
Ule kule. Nimemuona.
Mhm.
Huyo sasa ni anachukua picha, anawatumia. Juu wanatupatianga pesa bila kujua ama ni ukweli tutapea couples. Wanatakanga kuona ni ukweli kuna couples imesajiliwa. Mkikubali tusajili hii kitu, nitaenda tu kwa yule cameraman nimwambie ni sign mahali. Nikisha sign mahali ni hivyo, tuanze interview.
Sasa umesema aje mote ngapi? Si umesema ni 10.
Sasa unajua shida, tunaambiwanga wale wenye wako kwa chief tunapea 10, lakini hawa wengine tusipea, hakuna haja niwadanganye, tuliambiwa tusipeane more than 5K. 5000.
Na itatoka sahi sahi.
Sahi sahi, hiyo ni pesa ya kampuni. Hata director anasema tusonge pale.
Ndio ni aje?
Hizo hamwezi ongeza.
Director anasema tusonge. Kuja kuja tujue, hatuwezi kosa hata tunafaa tukiendelea kuongea tukue tushaanza wasikie sauti yenu. Unajua sasa hii ni mimi tu anasikia wakiongea, wenyewe wanaona tu picha.
Oh.
Mm.
Unaona?
Oh,
Sasa mkiwa hivyo huku kuna miba, si ndio?
Mm.
Uchunge. Mlikuwa mmeenda date ama mlikuwa mmeenda wapi?
Tulikuwa tunaenda kufanya ka shopping.
Eh.
Oh, mlikuwa mmeenda shopping.
Mazee hata doi toshi bana.
Mm.
Tumekosana aje? Je, pesa.
Wapi director? Hapa. Hatutafunga njia mkubwa.
Sasa
Ama watafurahi. Hivyo
si umesema tuangalie?
tuangalie sasa pale. Unaona pale?
Oh, ule nimemuona kule.
Huyo jamaa mwenye ako hapo.
Mm.
Sasa tunafaa tukae hapa.
Mhm.
Tukikaa hapa, kuja ukae karibu na bibi yako.
Oh, mikabe, maikabe.
Ama unataka nikae karibu na yeye?
Ah, hapana, we.
Hapana, hapana.
Hata tunaweza amua tushikane sisi wote hivi kama unit.
Mm. Hapana.
Oh, sawa.
Mm.
Tuambie.
So nilikuwa nataka tuangalie pale.
Eh.
Tuanze hii interview. Hii pesa ikuangi ati ugumu kuchukua, si kitu ati ngumu ati kitu tutapata ati ni bora mumesema mnapendana.
Sina kwambia tunapendana. Miaka 5 wetu tuweza za mtoto kaa tupendani kweli.
Bora mume
Hatupendani shule.
Oh, mko na mtoto.
Tuko na mtoto
Eh.
Na sasa si tuanze interview.
mmoja tunangoja kingine.
Mmenikubalisha tuanze interview.
Haina shida.
Mm.
Sawa.
Kwanza do iko, haina shida.
Bro, hii ni mambo ya serikali.
Haina shida. Sasa haina shida.
Serikali ni ya haki na kweli. Ni ya haki na kweli.
Haina shida.
So nilikuwa nataka hivi, tuanze hivi na
Mm.
Tuanze tu.
kuulizana na majina, tujuane hata majina hamjanijua. Mimi sijawajua. Tujue majina yenu, maybe naweza nitauliza maswali kadhaa, nitauliza mlijuana lini? Unaona? Yaani ndoa yenu imekuwaje, kama mko kwa ndoa, kama ndio mnapanga. Ni maswali tu ya ndoa, si kitu ati ngumu.
Oh. Haina shida.
Unaona? Oh, nilikuwa nimesikia kama ni mimi naitwa. So nilikuwa nataka nianze na wewe. Wewe ni the head of the family. Nilikuwa niulize, unaitwa nani?
Ni tangu wa oh.
Jina lako pia nipe huyu chance. Mko tuanze.
Na unaitwa Kennedy. Na huyu ni bibi wangu tangu Catherine na Makate.
Catherine ama Kate. Na wewe ni Kennedy.
Ama Kate. Kennedy ama Ken.
Kennedy Catherine.
Ken,
KK. Oh, KC.
KC, ni KC.
Ni KC. Ni sawa sawa.
Mm.
Kennedy Catherine. Si ndio?
Kadene. Mm.
Sawa.
Unaweza salimia watu pale, usalimie watu waambie wewe ni baba ya watoto wangapi? Je, huyu ni mpenzi wako ama ndio mnapanga kuona, mnaishi kwa pamoja? Yani utupatie tu briefly wewe ni nani na huyu. Pia yeye nataka pia atatuambia yeye ni nani kwako.
Oh. Babe, nianze ama utaongea? Nianze.
Anza.
Mimi ni head. Oh, ndio nakwambia. Huyu ni Kate, naitwa Ken ama Kennedy. Tumekuwa naye for the last 6 years.
Yes.
Miaka 6 si kidogo. Na kwa hiyo miaka 6 tumejaliwa katoto kamoja kadem.
Ah, wow. Wow, congratulations.
So na bado tunangoja kengine na tuko happy tu.
Kadem pia.
Ah, bado hatujafanya scan. Tunasema Mungu aleta kala kata kama tutalea.
Oh, bado imeanza eh?
Imeanza, process imeanza. Tunangoja sasa kengine hapo tusukume maisha tu.
Pole pole.
Pole pole tu. Tumekuwa naye for the last 6 years.
Yes.
Unajua familia tu ni hapa na kule. Ma challenges mna overcome, lakini tunaishi pamoja.
Mnaishi pamoja kwa nyumba moja ama kila mtu ako na kwake?
Basi nyumba moja tunalea katoto pamoja, nyumba moja.
Wow. So nyinyi si wale wa long distance relationships.
Hapana.
Si hata vile tumeenda hivyo, ni kwenda kubai kaunga, tumepatana naye tukienda pale kubai kaunga, kasapa hivyo, tukibaia mtoto nini?
Unaamua hey. Oh, yes. Kakitu hivi kakula.
Kakitu kake.
Kayogurt ama numbers, inaitwa numbers.
Huyo wetu ni wa Ringles.
Oh, Ringos, nazijua hata Tycoon anazipenda sana, haziko akosangi kwa bag.
Okay.
Yule jamaa ni yeye anaitwa Tycoon.
Oh.
Akosangi hizo Ringos kwa bag.
Sawa sawa.
Si ni zile za kanga tusako hivi.
Zile tu round round.
Nazionanga hapa wanazipenda.
Oh, basi ni pia nashukuru family man.
Hapana, hizo ni zake. Unajua yeye ni kitoto.
Zake si za mtoi. Sasa yogurt sana sana kitu.
So
Mama ndiye anakunywaga yogurt sana.
yes. Asanti. Kate, pia tusalimie.
Yes.
Salimia watu nyumbani. Unaona pale by the way watakuona hii video government itaweka huru.
Hi.
Mtaiona pale mtandaoni. Salimia watu.
Uzuri wetu hatuna kitu ya kuficha, tuogopi kuwekwa.
Hi, saseni. Mi ndio naitwa Kate, ndio bei wangu naitwa Kennedy. Na tuko married for 6 years na tunapendana by the way.
Yes. For 6 years.
Sana.
Yeah.
1, 2, 3, kalenda 6.
Miaka 6 si mchezo. 6 si mchezo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Imagine.
6 times 12, hiyo ni 48. 48 months. Tukihesabu na siku ni ngapi tuone kama mathematics tuko sawa.
Hiyo hatuwezi fanya.
Hiyo imekuwa mingi.
Hatuwezi hiyo, imekuwa mingi.
So tunashukuru na ni vizuri by the way kuona familia kama nyinyi mmekaa pamoja kwa miaka 6.
Karibu.
By the way mnapendeza. You look smart together.
Yeah, you look smart. Ah, unajua
You look smart together.
Thank you.
mnazoeanaga mpaka mnapendana.
Katoto kenu ni kamzungu.
Ah, utakaona tu.
Nitakaona mmekaacha au leo ni lini?
Ndio. Leo ni shule.
Wako shule.
Na kwa shule.
Kanasoma. Okay. Kako class?
Sasa ndio kako grade 3. Ni 3 ama ni 2?
Mzee. Mzee.
Unajua si kazi yetu ya kulipa fees, kazi yetu ni kulipa
Umeanza?
Ni ukweli by the way.
fees, school fees ukilipa huko kwingine.
Wazee hawajuangi fees. Wazee hawajuangi miaka.
Hata birthday nikumbusha na kumbushago.
Unasikianga mtoto amekwambia daddy, usikii leo ndio nafikisha birthday yangu.
Ni kweli.
Anaanza kuuliza miaka ngapi? Ako na miaka ngapi? Tuambie ako na miaka ngapi?
Kuna 60. Kuna 7.
7. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha
Tulimpata kabla tuoane.
oh, lakini wako ama ulimwana.
Ni wangu, ni wangu, si
Si vibaya by the way.
Hapana, ni wetu.
ni wetu, ni wetu.
Oh, mlijuana mbele.
Tulijuana mapema sasa nakwambia for the last 6 years tumekuwa nyumba moja married.
Wow, hiyo ni nzuri.
Kwani uhesabu hiyo nini ya kubeba mimba? A whole miezi 9.
Oh, hiyo. Oh, kwa hivyo nyinyi
Hapo hiyo time nilikuwa shule, akiwa na ball nilikuwa shule sana nikamaliza. Unajua sana lazima ujipange pange ndio uanze familia.
pole pole. Lakini kuongea ukweli ni vizuri kuuliza ama ulimuoa juu ya hiyo mimba. Unajua labda kuna venye uliangalia ukaona kutupa damu yangu ni vibaya, hata kama sikuwa nimejipanga itabidi, ama ulimuoa out of love.
Wacha nikwambie one thing. Hata kuna mtu mwingine alikuwa ananiuliza hivyo. Unacheki for the last tulianza naye tukiwa high school, imagine. High school yote tumedate.
Oh, kwa high school pia mlikuwa pamoja?
Tumedate, akaenda kole, mimi nikacheli nikakaa kole. Unacheki sasa tumedate hiyo time yote, period yote. So ilikuwa i happen. Sasa ni mtoto alikuja. Kana kasi hivyo, si tuongeza mwingine.
Nimeget. Oh, sasa hiyo ni yenye inaitangwa for good for us. Sasa hapo ulipoona imekuwa hivyo ukaona lazima sasa tuharakishe mambo kuliko vile tulikuwa tuiharakishe.
Kweli. Kweli, kweli.
Na inakubalika. Nimefurahia by the way sababu kuna watu ambao unapatanga ni uko, hata unajua mimi najua. Unapatanga mtu labda kuna msichana amempatia mimba. Unaona? Yeye haikuwa mpango yake amuoe. Lakini yeye anaona kutupa damu yangu itakuwa vibaya.
Inabidi yani amuoe sababu ya nini?
Kweli.
Na hiyo ikuangi nzuri by the way, inakujanga wakati mwingine inaleta huko mbele, inakujanga inaanza kuleta complications.
Na ukweli.
Unaona? Sababu wewe huyu alikuwa na haja na mtoto. Unaona? So hiyo ni nzuri kama nyinyi mlioana sababu mliona inabidi inafaa hivyo.
Inafaa.
Hiyo nayo na congratulate.
Na wazazi wako sawa.
Ehe.
Mm.
Kwao tumeenda, wamekuja kwetu.
Hata hiyo ndio ilikuwa swali next.
Oh, pole, narudilia maswali.
Hiyo hata ndio ilikuwa na swali next nikuulize. Mumeoana officially ama ni ile come and we stay?
Ya, si kama okay, hatujafanya ile harusi ya church, lakini tulienda kwao na wazee, as in wazazi wake wanajua tuko na yeye, wangu wanajua niko na yeye.
Oh. Kile kimila ile, yani mila wanajua nyumbani, wanajua mama wanajua ako na daughter in law.
Kimila, wanajua. Mama anajua, bas.
Eh.
Mama yake ana wow.
Na hata Disemba walikuwa kwetu, hiyo Christmas yote.
Mlikula mbuzi pamoja.
Mbuzi.
Mm.
Hiyo ni nzuri. Nafurahia. Nafurahia, nafurahia, nafurahia. So, nilikuwa nataka kuwauliza swali. Kwa ndoa yenu, how sure are you? Ni wewe tu bwana yake. Hii swali ni ngumu kuuliza, lakini how sure are you? Yani mnapendana.
Kama
Sababu hii ni yetu, serikali lazima itaka kujua. Ijue ni ukweli mumeoana. Nini itafanya nijue mumeoana? Ama how sure are you wewe umemkiri kama bibi yako?
As in, kama niko na demu mwingine ama kitu kama hiyo.
Yani wewe unajua kama ako na mtu mwingine kando, unajua story yake.
Mimi.
Hakuna kitu kama hiyo inaweza happen, si tunapendana.
Babe.
Mnapendana.
Mm.
Hakuna kitu kama hiyo. Sisi tuko past miaka 6 si kidogo. Tumepitia utoto wote.
Miaka 6 by the way si kidogo. Kuishi
Si kidogo, tumepitia utoto
Mm.
pamoja, kuishi pamoja.
wote. Utoto ati kuplay ati. Unajua with time, unajua hizi vitu ziendaga zenyewe tu.
Baby, si unani trust?
Sana ka trust, ka trust.
Eh.
Tunaona tunaenda tumeshikana.
Eh? Mtanipea siri, mtanipea siri. Mtanipea siri. 6 years. Na wewe unakaa Gen Z lakini si Gen Z.
Mimi nikikwambia niko 35. Waamini. Niko 35.
Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu.
Haka ndio kadogo kidogo.
Mm.
Anaonekana anakaa 22 hapo 24.
Hapana. Ako hapo chini yangu tu lakini akajafika 30.
Oh, sawa sawa. Ni vizuri, ni vizuri.
Unajua meji zao watakagi kutangaza.
Ni kweli, ni kweli. Alafu unajua nasikianga ladies miaka yao inaendaga ikisonga nyuma. Ikisonga nyuma. Unapata anaweza kuambia alikuwa 24 this year. Next year ukimuuliza kwambia kwa 20 23. Hawazeekangi. So hivyo ndo ninasemanga. So nilikuwa nataka kuuliza swali lingine.
Mm.
Nikitaka kuconfirm kama mnapendana, mtanikubalisha ni confirm kama mnapendana?
Tunataka kuconfirm aje?
Kuconfirm aje?
Unajua ni vizuri.
Nimpige kiss ama ni aje?
Hapana, si mambo hata na kiss.
Kuconfirm ni aje?
Unajua kiss unaweza pigwa na anybody, lakini kuna kitu ambayo inaweza tuonyesha kama ni kweli.
Gani hiyo?
Ni kweli. Lakini kabla tufike hapo, nataka niwapatie wakati wenu. Mlikuwa mnaenda kufanya shopping, si ndio?
Mm.
Hata labda siku yake ya mwisho kukuambia maneno matamu ilikuwa lini? Ongea tu kweli, ile siku ya mwisho.
Babe.
Si tunaambiananga daily.
Ah, ongea ukweli. Sinasikianga familia wanakaanga wanaanza kuzoeana.
Okay. Kuna time mtu huwa tunakuwa tumekosana, lakini ile ya unajua watu lazima mkosane hapa kule. Lakini mkaambia kukapenda, si nilikutext.
Alafu nilikuwa nataka kuuliza swali fulani.
Mm.
Ni changamoto kama gani mnapitia kwa ndoa yenu?
Ndoa yetu. Ya kwanza kuongea ukweli, side yangu ni unajua sasa hii kasongo, pesa imekuwa imekosekana kidogo, familia.
Saidi yako.
Huu nywele nimepigiwa kelele, nafaa kutengenezwa, nafaa kufanya retouch.
Sasa si pesa ishapatikana, sika watoto wazuri.
Sasa ndio hata kaenda hivyo retouch, kakule fiti. Uto tu vitu normal, lakini nasa uto tu pesa tu. Sidhani kuna kitu kingine.
Okay.
Ama aje babe?
Mm.
Hakuna changamoto zingine zenye apart from financial problems, hakuna zenye mnapatana maybe mnakosana wakati mwingine, kuna vita, ups and downs, ama nyinyi
Gani? Gani? Na mlipendana na sister?
Ni ya kuchelewa. Hiyo ndio inafanyanga sasa tukosane. Sometimes ndio come late.
Au anachelewa kufika.
Eh.
Unafanya kazi gani kubwa?
Mimi nafanya biashara.
Yes.
Cause mahali nilikuwa nimeandikwa job ilienda hivi hivi, tukaliwa off. Sasa nikaanza biashara. Nasikisa biashara kuna ile time nakaanga, lakini sikuchelewa sana. By saa 4 saa 5 nakuwa kwa nyumba.
Mm.
Sasa atakagi hivyo, atakaga tunaambia mtoto good night.
Lakini napendanga unafika mtoto siku
Nacheki.
Kwani kuna mahali kwingine mzee unapitianga?
amelala.
Unajua by the way wazee, acha nikwambie.
Mm.
Wazee wanakuanga na pahali kwingi kwa kupitia. Unapatanga wazee wakitokea labda lazima waende wakunywe supu.
Basi. Na kuna ile weekend lazima ka Arsenal kakicheza hapo hapo.
Unaona? Arsenali hapana, nasema Manchester.
Tuwatch.
Ni Manchester. Ni Manchester.
Mimi ni wa Arsenal, pia wewe ni wa Arsenal.
Ni Manchester.
Eh.
Ni sawa.
Kwa Arsenal.
Yaani tunajaribu kuambia wazee lazima waende wapatane pale.
Mm.
Alafu mpaka deals mingi za wazee zenye zinafanyika huku mtaa.
Ni usiku.
Wanaume wanapatananga wakiwa wametulia.
Umesikia?
Mm.
Hawapatani ati mchana, ni ile usiku wanapiga kakitu kao, wanakunywa supu pale, wanakunywa kachai, wakinong'onezana, wakiulizana hapa tutafanyaje? Si ni kweli? Sitatai boy child, lakini akaanga hivyo. Lakini pia kuna ile kuchelewa ingine, wazee hawaongeangi kila siku, ama nakujanga saa 5 kila siku.
Hapana, kuna sometimes huwa nachelewa sasa mi huwa na feel vibaya.
Lakini pia najua ukiwa mzee unafaa mimi najua unafaa unaambia bibi yako, unafaa unakuwa wazi.
Naelewa sometimes uelewa.
Hata kama unaenda kwa wazee unamwambia nafika mahali fulani, kikao cha wazee nitachelewa kia, lakini ile ati unakuja kumwambia baadaye hawaaminingi, si ndio?
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mm.
So hiyo kuchelewa hiyo iko na tashwishi hapa na pale.
Mm.
Na saidi yake hakuna tashwishi.
Yake ni ku overspend. Aka ka baby girl.
Kana overspend pesa.
Kila kitu rembo anataka na avai. Naomba anasema hii top na utaona ameivaa. Iko tu.
Anavaa siku mbili.
Ukienda kwa shura yake, twangu ni tutano, kwa kuingia zote ni zake.
Eh, si unajua tu ni lazima.
Sasa hiyo ndio
Mm.
Hiyo inaitwa girl child treatment.
yake, hiyo kwa overspend tu.
Hivyo ndio wanasema.
Hiyo kwa lakini kuna ile ni excess bana.
Si
Oh, wana.
Lakini okay, sasa ni kucomplain.
unajua ni lazima nikae smart, eh?
Lakini si unafaa ukuwe smart kwa bwanako.
Ni kweli,
Eh, si
Si ndio?
ni kweli babe.
ndio? Eh.
Ama wewe ufurahiange akikuwa smart?
Mm.
Na mimi hubambika by the way. Mimi hubambika
Mm.
Si mimi naona mko smart nyinyi wote.
sana.
Ama director unaona aje hawa watu? Hebu wazoom waonekane wakiwa wote wawili.
Amefanya hivi.
Wazoom wote wawili. Director zoom.
Zoom.
Wako aje? Hebu apige picha. Pause mpigwe picha hapo.
Tu pause.
Kaa hapo Tycoon. Pause hapo mpigwe picha. Smart, yani kapicha smart tu. Mimi najua mnaonekana mkiwa smart sana. Very smart. Hiyo picha ni smart sana. So hiyo ya kuoverspend ni sawa pia, unaweza teta kama boy child, unaona?
Tuko smart eh. Unajua sawa hii uchumi lazima ufanye hesabu.
Lazima calculations.
Hata unaona kalo hiyo nywele tumeongea kutoka jana, at least tutafanya kitu sitakitoka.
Oh, wanasema inafaa ibadilishwe.
Mm.
Wewe unaona inafaa iendelee wiki zingine kama mbili, si ndio?
Inafaa.
Eh, ah ah, haifai.
Hiyo pia mimi aliniambia hivyo. Unajua sometimes nilikuwa nimempromise, so ndio tunaenda.
Unajua kuna mtu mwenye aliniambia ati ukiangalia ati mtu kama Recho anakuanga amenyoa nywele.
Rachel.
Unaona?
Hata nilimwambia hivyo. Nilimwambia hata kutoka Margaret Kenyatta alikuwa anamwambia wao amenyoa na akaa fiti.
Lakini hiyo inakuanga ya wanaume stingy, wanaume wenye wanataka kukaza pesa.
Nikamwambia si yeye. Baada aliniambia hivyo. Aliniambia hiyo si yangu.
Usiitikie hiyo.
Mi siwezi kubali, nitakaa vibaya.
Be smart, si ndio?
Mm.
Hii kutoka nimjue alikuwa na hizi dread.
Mm.
Unacheki kutoka yani tutoke chuo amekuwa na hizi dread.
Oh, anapenda kuzimaintain.
Anajiweka dread, so siwezi mwambia nyoe.
Unajua sasa wewe umempata hivyo unafaa uendelee.
Vile tulitoka tu form 4 hivyo. Vile yani alitoka form 4 aliweka dread.
Good.
Mm.
So nilikuwa nataka kuwapatia wakati wenu wawili, nyinyi wakati wenu tu muweze kuambiana, muweze kukaa mwambiane maneno matamu. Unaona, huyu ni bibi yako, huyu ni bwanako. Yaani mwambiane something, mu make promises. Unaona? Hii ni wakati ambao mnafaa. Unajua hii bado hii mambo ya serikali tunajaribu kuemphasize in love.
Okay.
Unaona, kwa familia mnafaa mkae pamoja, mna build bondship. Unaona, bondship hubuildiwa na nini? Maneno matamu. Ambia bibi yako kitu nzuri, naye akwambie kitu nzuri. Hii chance si rahisi kupata, si ndio?
Sawa.
Nawapatia dakika 2, hata mimi sitaki kusikia vile mtasema. Niende tu pale nyuma, mkimaliza mniite.
Okay. Okay. Sawa. So nianze. So mi babe, vile nilikwambia ukimove in kwangu, I'll always love you, I'll take care of you.
Mhm. Mm. Mm.
Hata kukue aje ama aje, tajaribu juu chini, tajuma, si unajua mimi hujituma kimwanaume.
Mhm. Mm.
So that I can take care of you na mtoi.
Mm. Mhm.
Hata kengine, I'll take care of you bado.
Mm. Mhm.
Na nitakupenda as always.
Mm.
Na bado kala ka promise bado nakakumbuka tu. Hako tutaambia watu, si ndio?
Mhm.
Hata nikatakuwa tu ka surprise kata kwako.
Eh, hata mi nakupenda na nitazidi tu kukupenda. Miaka yetu yote yenye tutaishi.
Na tutapata tutoto wengine.
Eh, twingine. Mm.
Serious.
Mm.
Si ati unasema hivyo juu ya kamera?
Eh. Hapana, si unajua nakupenda.
Najua sana.
Mm. Mm. Mm.
Na by the way, I know, na ndio mimi I'll always be faithful to you.
Mhm.
Kwa familia yetu.
Mm.
Nita make sure nimeifaitia, nothing is go. Yani kitu siharibike.
Mm.
Nitakupenda vile nitaweza. Vile tu nilikwambia, till death do us apart.
Sawa.
Eh.
Kwa hivyo.
Hata mimi nakupenda babe.
Sawa ba. You're good. So sidhani kama kuna kitu kingine nafaa kukuambia. Ama kuna kitu kingine nimemiss.
Amekwambia maneno matamu yeye.
Ameniambia maneno matamu, ako fiti, at least najua kananipenda. Kwa kunipenda najua kananipenda sana. Na I'll always be there for you, baby girl. Baby girl, vile tu nilikupromise, I'll always be there for you. Yes.
Thank you.
Karibu. Yeah.
So mko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Mko sawa kabisa. Nashukuru. Amekwambia maneno matamu
Ananiambiaga tu kila wakati.
kila wakati, unafurahia, si ndio? So nilikuwa pia nataka kuwauliza swali lingine, nimefikiria kuwauliza. Niwaulize hivi. Mshaikosana na huyu bibi yako labda kwa hiyo miaka kadhaa, mnakosana to a point yenye inafika anaenda kwao, ama mnakosana mna part, yani mnapeana distance. Mshaikosana mnafika to that point?
Kuna ile time ulikuwa umenikasirisha. Nikakwambia nikaenda kwa best yangu, nakumbuka? Ile time nilienda kwa best yangu siku mbili.
Eh.
Labda hiyo siku tu.
Au kuna siku yenye alikuwa amekukasirisha unaenda kwa beshte yako, au unamwachia nyumba?
Alienda namwachia nyumba, namwachia huko, nikaenda kwa best yangu siku mbili.
Nini alikuwa amefanya? Wewe unaweza share na sisi tujue.
Unajua saa mi hakuniambia place alikuwa anaenda. Wacheki, so alienda akakam the next day asubuhi. Walikuwa wameenda na mabeste wake sijui.
Si tulikuwa tumeenda bash. Sasa una overthink.
Unacheki sasa.
Hiyo wakati,
Hiyo hakuwa ameniambia, siku overthink, hakuniambia. Na mimi vile nilitoka hivyo na mimi sikumwambia, nikaenda siku mbili. Na yeye bado alijam, unacheki?
oh, wewe na wewe pia.
Si nikamuondokea juu, hawezi niambia unaenda tu hivyo.
Yes.
Unatokea job sikupati.
Yes.
Nakuja na dose sikuoni, mtoi hiyo time mtoi alikuwa na mamake.
Oh, kuna wakati mtoi alikuwa ameenda, imefika nini hiyo ilikuwa imefanya mpaka mnafanya mtoi aende mpaka kukaa na mama yake?
Hiyo time hatukuwa tumemove in. Hiyo time unasikia tulikuwa shule. Sasa hatukuwa stable.
Oh, ni kitambo, ni wakati alikuwa shule.
Sasa hiyo time alikuwa na kazi. Sasa vile tuli move on kabla tukainishe na yeye, wachiki sasa alikuwaga even though anakujaga anaendaga bado holidays. Si ati ni shosho lazima asalimiwe.
Oh, mtoto anataka kusalimia shosho.
Si ati anakaaga na yeye hivyo. Hiyo time sasa alikuwa na shosho yake.
So hiyo wakati alienda bash, alienda mahali kama hujui. Ulikuwa around ama huku around, ulikuja ukapata hayuko?
Nilikuwa around, yes. Okay, hiyo time nilikuwa nafanya hiyo kampuni. So tulikuwa tunaenda, ni kampuni fulani tunafanya logistics kupeleka mzigo. So hiyo time nilikuwa nimemwambia naweza kosa kukam. Juu tulikuwa tunatoka kutoka huku tuende huko na huko interior Nakuru. So vile nilirudi nikamkosa na kwa ameniambia ameenda bash. Utafikiria ukiwa nje anaendaga. So tu ni hiyo time I guess tulishaiko sana. Ama hakuna, sidhani hakuna.
Oh, hakuna siku ingine yenye tumeshaijipata mmekosana to a point yenye mna mpaka mnaenda. Yaani anatoka kwa nyumba anaenda na wewe unaenda zako. Hamjawahi tena.
Hatujai sidhani.
Mshaijipata na kesi. Najua kesi ni mingi kwa ndoa, lakini mshajipata kwa kesi ya kucheat. Unapata yeye labda pale nje kuna mtu maybe ukiangalia angalia hivi kwa simu umepata maneno, ama yeye akaangalia kwa simu, ama labda akasikia ama akakupata. Mshaijipata kwa kesi ya cheating, hata kama ni kitambo, hata mkianza hii love.
Yeah, kuna time alikuwa amenikasirikia, lakini ni Facebook, haikuwa ati story mingi. Si unajua ni ile kuchat na msichana lakini ya kubambika. Na sasa
Eh, sasa kama mlikuwa mnachat na unamuita hadi sweetheart.
hiyo tu. Ni ile kuita, ni vile mnikananga. Ya, si hata ni mtu najua, lakini yo ilipita tu, ni ile kuflirt tu, ilikuwa Facebook.
Ilikuwa Facebook.
Na ni kitambo.
Ilikuwa lini madam?
After COVID 2020 hapo.
2020.
Hapo mwanzo.
2020. Mkijuana, mkienda kujuana juu umesema mmekaa 6 years.
Na hiyo time tunajuana sasa, hiyo tuko fiti.
Oh, mlisema vile mlijuana kitambo. Oh, kuona ndio umekaa 6 years, lakini mlijuana kitambo.
20
Kujuana mlijuana like how many years?
Unajua sasa ni wa home, nikasweetheart ka home.
Oh, ni homie.
Nika home kutoka seko tulikuwa nini?
Ulisema mlisoma pamoja.
Alafu sisi tulisomea mixed school.
Class moja ama alikuwa nyuma yako ama mbele yako?
Yeye alikuwa nyuma yangu, alikuwa nyuma yangu.
Oh, alikuwa nyuma yako. Okay.
Tumekaa many, many years.
Na tumejuana miaka mingi.
Miaka mingi. Sawa sawa.
Unajua unaambiago una marule, unajua.
Ni kweli, ni kweli, mtu rafiki yako, mtu najua in and out, si ndio? So Tumefika mahali sasa pesa mmekaribia kuzichukua. Naona mnapendana. Nimesikia mmeambiana maneno matamu.
Mm.
Na nimefurahia kuona familia kama hii. Mimi najua nyinyi si couple ati yenye ati old sana. Nyinyi ni watu ambao bado mko na miaka mingi kuenda mbele, unaona? Na sijui kwa hiyo miaka mingi ambayo tunaenda ama yenye mnapanga kuendelea na yeye, najua mliweka sahihi kwenye mioyo yenu, mkasema mtapendana milele until, nasema wakisema until death part us, si ndio?
Ndio,
So miaka ingine 10 ijayo, nilikuwa nauliza kwa miaka 10 ijayo, wewe na bibi yako unaweza taka mkuwe wapi ama unaona kama mtakuwa wapi? 10 years to come, what is your wish? Wish yako ni gani? Hebu niambie my brother.
Oh, tumepanga as a family, kuna vitu tumebonga, tuko na vitu tumepanga as a family. Kasa hii ni kulea watoto, tuna investment tuna make. Kuna
Watoto ama mtoto? Oh, kuna kengine
Kuna
watoto na
kanakuja.
coming soon.
kuna wengine kuna tuingie tunakuja.
Kakiwa kaboi mkaite Elvis.
Elvis. Kaa hivyo ongeza pesa.
Ikuwe elfu ngapi?
Ikuwe 10. Si ndio?
Hapana, jina jio jina kulipia kwani mingi aje?
Eh.
Si niongeze 1000 ikuwe
Si ndio babe?
Eh.
kakikuja kaboi Elvis.
Mm.
Ongeza 2. Ama aje babe?
Unajua hii jina imebarikiwa hii.
Imebarikiwa. Tutajua hiyo maneno, tutajua hiyo maneno.
Lakini asante.
Eh.
So nataka kuna vile tumepanga tu investment hapa kule. Kunini familia tuilee vizuri, mtoi kwanza tuwapee the best kila tukupewa.
Mm.
Na yeye juu anapenda sana vitu za beauty. Ndio anapenda manguo nguo hivyo. Bado tuna tu investment tunapanga tu. Ndio nakwambia pesa ndio shida kidogo.
Oh, mfungue kazi ya beauty ama anafanya kazi gani by the way sasa?
Shida. Yeye ni anafanya bado ni mwanabiashara.
Anauza nini ama anafanya biashara gani?
Mingi sana from beauty products, from nguo, from
Oh, yeye ana switch.
Sasa tuongeze stock.
Asante, Mungu awabariki na aongeze. Kuna wish ingine unaweza taka ama unaweza taka kuongeza? Oh, nimesikia umesema kuongeza watoto. Hapa kwa watoto unaweza taka kuongeza wangapi? Apart sasa from haka. Sasa ni wawili.
Tunasemaga okay, haturuhusi, tunasema tu wanne. Tungepata maboi mademu wawili, maboi wawili. Sasa sisi ni wasapiri. Wawili kwao ni kademu.
Sasa hii umesema wa kwanza ni kademu.
Mm.
So kakikuja kagine kademu natafuta kaboi. Kakikuja kagine kademu natafuta kaboi. Mkita si ndio?
Tunakubali tu. Tunakubali tu. Mtoto ni wa Mungu, mtoto ni wa Mungu.
Ni sawa sawa, si ndio?
Eh.
Nashukuru. Na wewe mama unaweza sema aje miaka 10 unaweza taka kujipata wapi? Ama unaweza taka mjione wapi kama familia nyinyi?
Naweza taka tukue, yani tumegrow yani na watoto wako sawa, tukifikisha ile namba tunatakanga.
Amen.
Mm.
Akagari ketu.
Eh. Na kagari ketu, yani tukue tumegrow zaidi kuliko hapo tuko.
Ni ukweli.
Mm.
Ni ukweli.
Mm.
So nafurahia. Na Mungu awabariki na awakirimie maombi yenu yenye mumeomba ikuwe hivyo, si ndio?
Mm. Na Mungu abariki my husband juu anakuanga active sana. Mm.
Anakuwaga
Kujituma, mwanaume ni kujituma.
Anajituma kujituma.
unafaa una appreciate, serious.
Mimi appreciate. Hata nikienda nyumbani
Na
Namuombeanga daily.
nampata, sikiaga fiti.
kweli.
Mm.
So sasa tunaenda step ingine. Tunaenda polepole. Sasa karibia saa hii sasa out of 10 tumefika 7. Unaona?
Mm.
Sasa hiyo step ingine inaitwa ya confirmation. Unasikia? Confirmation.
Confirmation.
Kutuona kama hiyo mambo yote mumesema ni ukweli. Mumesema mnapendana, mumetuonyesha kwa kuambiana maneno mazuri, mumetupatia mpaka maoni yenu. So tulikuwa tuna confirm ama hii kitu yote ambayo mmekuwa mkituambia ni ukweli. Tuta confirm na nini? Sijui kama hii jua ni mnasikia ikiwa shikali. Ama mnasikiaje? Ama ni kutafuta unga?
Tuko sawa. Tuko sawa, tuko sawa.
Unajua labda mimi naogopea ama masaa ndio shida.
Hata tu ndio tuko sawa tu ndio. Masaa ndio shida.
Tunajisukuma sukuma, si ndio?
Sawa.
Ni lazima kazi. Unajua pesa ya kampuni kutoka before apatiane 5000 lazima waamini kila kitu.
Najua.
So tulikuwa tunataka kujua confirmation. Hiyo mambo yote mmetuambia, hiyo mambo mmetuambia mnapendana, je, ni ukweli? Unaona? Na sisi tunatakanga kujua na simu. Unaona simu?
Simu aje?
Sasa wewe unipee simu yako na huyu anipee simu ya
Simu. Haina shida.
nishike, niangalie, ni confirm,
Haina shida.
Mm.
niwapee pesa yenu namalize.
Haina shida.
Ama aje madam?
Tena kuwekea pattern.
Haina shida but peana yako babe kwanza.
Shika. Peana yako.
Atafanya ndio hii, ndio hii.
Mm.
Yangu achane, yake achanipe. Nipe yako.
Nimefungua, mpe.
Sasa juu umefungua sasa unataka kuangalia nini kwa simu?
Si unipe tu madam simu yako. Kwani kwani mwenze?
Ai, hani kwani kuna kitu naficha?
Ah, hakuna kitu naficha but simu ni ya nini?
Si umpe.
Anataka kuona nini kwa simu? Nini anataka? Si babe, uni trust mimi, hakuna kitu naweza fanya hapo kwa
Sima
Sasa tu ni simu unapeana.
simu. Ah, simu nataka nipe stranger
nitishie simu,
We
simu.
nitishie simu hapo mzee.
cheki.
Ah, babe, mi simpatii simu.
Shika, shika, shika.
Babe.
Mi simpatii simu yangu.
Nitishie simu. Si wewe ni wewe mzee.
Si ushapeana yako?
Hapa kuna pesa. Hata mimi
Cheki, cheki.
Ah, hapana.
nakupatia 1000.
Mi sitaki.
Cheki, cheki. Hii simu babe, angalia nywele, wacha ujinga babe.
Mi sipeani simu. Wachana nayo ikae hivyo. Mi sipeani simu yangu, si ushapeana yako.
Unanificha? Unanificha kitu?
Hakuna kitu naficha, hakuna kitu naficha.
Niambie ukweli. Niambie ukweli mbele ya Mungu.
Hakuna kitu naficha babe. Si unajua mimi naweza kucheat mimi kweli?
Niambie ukweli.
Siwezi fanya anything.
Si nani story ya kuchiti imekuja wapi?
Ah, sasa anataka kuangalia nini kwa simu? Kwa simu.
Wewe ndio inatoka hii ni gava.
Ndo inatoka kwani inatoka kwa simu?
Si
Inatoka kwa simu ndani, simu. Inatoka kwa simu.
kwani
Kwa simu yangu na wewe, inatoka kwa simu yangu na wewe si pesa.
na mbona na jana nikakutisha simu kani
Achana na simu yangu.
babe,
Ah, simu yangu achana nayo.
uko serious kile unadu?
Sisi upeana, sasa ushapeana simu yako.
Uko serious?
Anataka nini na simu na atuambie kenye anataka na simu.
Uko serious? Unajisikia vile unaongea?
Niko serious.
Kwani kuna shida ya kunipea simu?
Hapana, simu unataka ya nini?
Uko serious? Unasikia vile unaongea?
Anataka simu ya nini?
Ama ni pesa labda?
Si umpe simu. Una kitu unaficha?
Hakuna kitu naficha. Unataka simu ya nini wewe? Simu zetu unataka ufanye nini nazo?
Nisaidie. Nimekwambia madam, ni ya kuconfirm.
Babe, una react aje?
Ah, mi mambo ya simu
Una
Simu umeniambia
hapana
react aje?
mnapendana.
zi.
Acha show, acha show.
Hapana, mi sitaki. Simu yangu unataka ufanye nini nayo?
I hope hebu zima hiyo kitu nimwambie we babe, babe.
Eh, ameizima, ameizima. Si umeizima?
Simu unataka aje nayo? Simu unataka aje nayo?
Eh, ameizima, ameizima.
Wacha ujinga babe.
Ah, mimi sitaki kusikia kaa tuko kwa kamera.
Tuko kwa kamera. Na do.
Achana nazo, achana nazo.
Tigawana babe.
Achana hizo pesa.
Kuna do, kuna do.
Ndo ngapi hizo kwani tunaweza kula?
Akikupea simu ndio nitawasha kamera.
Sitaki.
Mwambie mpaka
Babe, fanya aje, tulie hii maneno.
Ah, mimi sitaki. Ah, simu anataka nini nayo?
Horera, thikiri. Twate mathaa maigana haha.
Anataka nini na simu? Afanye nini na simu yetu?
Kuna kitu unanificha.
Hey, hakuna kitu nakufinya babe.
Usiniambie ile story imerudi.
Hakuna kitu naficha babe.
Usitake ni overthink.
Una overthink kwa nini babe? Na mimi hakuna kitu naficha.
Na simu, leta simu umpe. Kwani simu iko?
Sasa simu yangu nataka ufanye nini nayo? Afanye nini nayo?
Si umpe angalie.
Ah, mimi hapana, simu yangu sitaki.
Ai bro. Ni nini huyu?
tuwashe, niwashe kamera ama nakupea.
Anakataa bana.
Madam, kuja nikwambie. Acha nimwelezee. Unajua labda madam, usiitikie hii pesa iwatoroke.
Acha drama babe. Tiga drama.
Acha nikwambie.
Na wewe unakumbuka nywele?
Kwani unataka kuangalia nini?
Ngoja nikwambie kitu.
Nini unataka kudelete?
My brother.
Nini unataka kudelete?
Hakuna kitu nataka kudelete, hakuna.
Hata delete, haina shida, hata delete.
Ah, unataka kudelete nini?
Kuna kitu.
Hakuna kitu iko hapa babe. Ni nini sasa
Ona, nikwambie kitu.
Tumekuja vizuri.
umeanza ku overthink hapa?
Mimi kitu.
Kuna kitu nimefanya na simu hapa, hakuna kitu inaweza patikana hapa, hakuna.
Oye, si mnisikize dakika moja.
Nini una delete?
Hakuna kitu.
Ona, nisikize dakika moja.
Si simu ni yangu.
Nisikize dakika moja, madam, sikiza nikwambie.
Angalia, angalia show.
Unaona? Acha nikwambie. Unaona kitu?
Angalia mashow.
Simu si ni yangu.
Sikiza madam, nikwambie. Mimi hata chenye naomba sana.
Unachiki vile una behave. Unachiki vile una react.
Niwaambie ukweli.
Sasa babe ni nini? Simu anataka ya nini na ni stranger?
Si umpe simu.
Anataka kufanya nini na simu? Ah.
Siendi nayo. Ndio hiyo kamera.
Tu kamera ile kwa pale hizi bia kuna kamera pale hani.
Naweza kuibia kwa kamera. Hata yangu si ushike basi, ushike yangu. Ukae na yangu kama unaona kama nakimbia. Nikienda na hii yangu, hii ni ya pesa mingi.
Babe. Babe. Nini wadi
Hakuna kitu na delete. Hakuna kitu na delete babe. Ni nini sasa?
cheki.
Ona, niache nikwambie.
Miaka 6 babe.
Ngoja nikwambie.
Miaka 6 ndio unanilia.
Hakuna kitu nimefanya, hakuna.
Labda ananiogopa, labda ananiogopa, labda ananiogopa. Acha tumuelezee vizuri.
Sasa simu unataka ya nini wewe?
Acha nikwambie vizuri.
Unataka kutuharibia doa?
Sile. Kwani nini inaharibika hapo?
Kwani kuna kitu inaharibika?
Na simu ni ya nini unataka? Unataka kuangalia nini ndani?
Simu hii yangu. Si unakuwaga uko na pattern yangu?
Mbona anasema kuharibu ndoa?
Uko na pattern yangu? Eh?
Eh?
Hebu leta nione yako.
Ah, ah. Ah, babe.
Ulichange hata labda hata
Babe, simu ni ya nini unataka? Babe, simu ni ya nini unataka?
unajua nitakuachanisha hapa.
Unataka simu ya nini? Sasa uniachanisha juu nimefanya nini?
Nitakuachanisha hapa.
Kuna kitu nimedu.
Nini unaficha hiyo? Nini unaficha?
Madam, nisikize mimi. One minute. Mimi hata kitu yenye naomba sana ni munipee kazi. Acha niwaambie ukweli sasa. Mimi venye saa hii venye hivyo mkikula hiyo pesa yenu, mimi nalipa 1000.
Hebu
Mimi nalipa 1000.
Sasa babe ni nini?
Imagine nilikuwa nimesimama hapa kwa hii jua yote hiyo masaa.
si umpe.
Nilikuwa najua hiyo kapo itanipe, niangalieni mimi, niangalieni tu tafadhali.
Nini
Nipe tu simu madam.
mbaya?
Hakuna. Lakini shika.
Kuna kitu naficha?
Ah, hakuna.
Kuna kitu naficha? Unapenda bwanako?
Eh.
Na sasa mbona unakataa kunipea simu?
Pattern, hebu nione nilikuwa najua pattern yake.
Siku mpaka nimeona kama ifungu.
Hakuna kitu iko hapo.
Amechange.
Sawa, acha nikuonyeshe kitu my brother.
Ulichange mpaka pattern?
Juu ya mtoi.
Kwani nini kiko hapa mtu yezi hiyo?
Kuna picha zenye tulikuwa tume
Acha kwanza niweke kwa kitu pale, kwa mashini fulani pale, kuna mahali inawekangwa inafanya maneno. Tafadhali hizi simu zenu nataka nijipatie director.
zifanye nini tena sana? Hebu nipatie simu yangu.
By the way zifanya nini?
Kuna kitu acha nikwambie mister, acha niwaambie. Si tunataka kuconfirm kama mnapendana. Kuna kitu inaitwa anti delete code.
Kwa kwani simu ndizo zitasema hatupendani?
Anti delete code huwa ina retrieve zile message zote zimefutwa.
Iko sawa.
Sasa babe ni nini una sasa? Hey.
Si tuko hapa kujua kama mnapenda.
Simu, sasa simu Mimi nipatie simu yangu wewe.
Enda ufanye. Haina shida. Babe, nakutrust.
Ngoja, ngoja.
Sasa simu ni ya nini?
Kuja hapa nakutrust.
Anaenda kuchukua simu yangu surely, na mimi hakuna kitu nimeficha.
Nakutrust wako pale. Wacha tukule hiyo do. Sinajua kuna kitu umeficha.
Ah, mimi sipendi hivi na unajua.
Wewe 5,000 na riũa rĩrĩ.
Hakuna pesa tu. Ah.
Wewe usicheze hiyo mchezo.
Sasa anasema ati lakini mimi hapana, mimi sitaki.
Hmm? Wacha ende.
Sitaki hiyo story. Lakini hakuna kitu naficha, sawa?
Hakuna kitu unaficha.
Mm.
Ukweli.
Hakuna kitu nitafanya na simu zenu.
Eh.
Ehe.
Mimi nawaambia tuko hapa after kujua kama tunataka kujua tu kama mnapendana.
Eh.
Na mimi nitawauliza tena before nishike zile simu zenu.
Tunapendana?
Hakuna haja tupoteze wakati hapa. Je, mnachitiana? Sababu kama unachitiana, niambie tu usifanye sanitization.
Ah, ah, mimi si cheat.
Wewe una cheat huyu. Wewe una cheat huyu.
Mimi siwezi cheat my husband.
Na sasa bona naona kuna wasiwasi kati yenu.
Ni mbona kuna wasiwasi?
Ni penye mimi sikuwa na sasa si ni stranger tunampatia simu kwa nini?
Hakuna mahali inaenda.
Ziko pale tumekusha mpaka kamera.
Hakuna mahali inaenda. Si unaona mpaka kamera iko pale.
Wale wasi.
Si tunaweza sasa washa kamera tuendelee.
Na wale wasi. Eh, asha, asha.
Sawa, washa kamera sasa tuendelee. Sawa, amewasha.
Sasa tupatie pesa twende.
Ngoja ngoja ifanywe sasa hivyo.
Leta simu na do.
Ngoja simu ifanywe hivyo tuangalie. Tuangalie. Nataka tu kujua kama mnapendana. Nataka tu kujua kama mnapendana. Mpewe pesa, muende muendelee maisha vizuri. Muende mpaka mnaweza anza kununulia katoto mpaka Crocs.
Si ndio?
Si ndio?
Mwenye ako kwa tumbo ananunua Crocs saa hii.
Eh. Eh.
Oh, pampa, pampa, pole.
Eh.
Crocs tena.
Eh.
Halo.
Sawa, umemalizia? Hakuna kitu.
Na ngoja malize, ngoja malize, ngoja malize. Mnapendana sana. Kama wewe unampenda kama nini?
Eh. Eh.
Kama nyama choma, kama watermelon, kama
Na mbona ulikuwa unakataa na simu babe na vile
Hapana, unajua si ni stranger, hafai kupatiwa simu.
five ngwizis. Na by the way tunapewa sahi sahi.
Asi tupatie hizo do.
hizo pesa za kuja sahi. Sahi sahi, right now.
Si tushike shike. Nafaa kuwa nimeshika kwa simu ama?
Right, ama hata wale ni wapenzi director.
Hmm?
Tutaenda kwao. Pia watu wapatie hiyo 5000, si ndio?
Mm.
Sasa hapa kwenu ni biashara gani mtu anaweza weka biashara yenye ile?
Hapa.
Iko sawa, niletee moja. Pe hiyo moja.
Kuna huu.
Mbona leo inaenda pole pole hivyo na inamalizanga zote pamoja na dakika kadhaa? Sawa sawa, sikuja tuna zote. Ndio tujue venye wanapendana wapenzi.
Mbona uongei?
Ah, si unajua mimi nakupenda.
Penzi.
Najua.
Wapenzi.
Mm.
Kuna wimbo yenye inaibangwa, nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani.
Unajua? Nakaimbianga hivyo. Kwenda ng'ambo. It's not monkey business.
No monkey business. Unaona jamaa venye anasema
Halos.
Halo halo.
Mko fresh.
Tuko freshi?
Iko poa.
Kama baba yule aka hapa ikipanda upate iliingia nini?
imeingia panya.
Yes, nail.
So yako ni hii, yako ni hii.
Yangu ni hii.
Tuanze na ya nani?
Tuanze na yake.
Anza hili. Ama?
Mm.
Si ladies first. Ukifika hapo si ladies first.
Mwenye atakuwa 10, mwenye atakuwa 10.
Haina sina shida.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Eh.
Sawa, anza na yangu na.
Tuanze na yako, si ndio?
Eh.
So tuanze na hiyo. Nataka niwaambie mimi I will invade your privacy today. Unaona?
Eh, bibi unajua tu niko na mimba, sawa? Mm.
Oh, unachoka, unachoka. By the way, hapana nitafutie mahali pa kuketi, si ndio?
Eh.
Siko karibu kumaliza.
Hapana bado. Kuja, kujeni. Director. Madam hapa ako na ni wawili. Ataka mahali anaweza keti, tusimchokeshe sana. Nilikuwa naomba tuende pale mahali kuna kivuli hivyo. Kuna venye anasema yuko sawa. Kuna venye anasema yuko sawa. Nilikuwa naomba tuende pale mahali kuna kivuli hivi, mahali anaweza keti. Kujeni, kujeni. Ni ukweli by the way, tunafaa tunamwangalia.
Kwa hivyo inatekiki time.
Sasa unajua sasa hii ndio main part. Unaona? Hii ndio main part. Na main part inaweza take time kiasi, dakika zingine kama 10. Lakini unajua pia hizo dakika 10 ukichomeka, najua itakuwa mbaya. Si ndio? Si tunaweza keti hapa hapa juu.
Mm.
Hmm?
Mwanzo
Akona trouser. Si tunaweza keti hapa, keti hapa yeye.
Sitadu.
Asichoke. Kuja uketi hapa madam.
Atadungwa.
Keti hapa madam. Pole sana, pole sana. Na wewe huwezi tetea your wife.
Na cheki
Oh, huko najua tutakaa sana.
Wa.
Pia si tuketi ama unaonaje?
keti, keti, keti tu.
Ama mimi nisimame, ama nitawakunywa damu, wanasemanga kukunywa mtu damu, si ndio? Ay, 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 ay. Tuketi hapa, si ndio? So tunaingia kwa simu. Pole sana, pole sana by the way. Sijui kama tumekuumiza, lakini hujaumia, si ndio?
Si sana, yeye niko sawa babe.
By the way, iko na miezi ngapi?
Kuna miezi 5, kuna 5 months.
5 months. Usijali, usijali. Pole sana. Tunaomba kakue kaboy ndio kaitwe Elvis.
Takuwa kaboi.
Eh.
Mimi nataka kaboi. Lakini tulisema tutaenda hizo scan. Kuja tunalea.
Mtumainie Mungu.
Eh.
So tuanze na tumesema tuanze na nani?
Yangu.
Tuanze na yako.
Nimekuwa namba 10.
Umekuwa namba 10. So tunaingia upande wa
Ingia kote WhatsApp nini.
Naanza na messages.
Lakini
Direct messages. Direct messages, direct messages. Naanza na Kenya KPLC. Hiyo ni Kenya Power.
Token za jana.
Auto, naona ni token number KPLC. Unajua wanaume siku hizi wana save mpaka unapata amesave side chick wake fundi wa kiatu KPLC M-Shwari.
Ndio. Ai ai ai.
By the way uko unaangalia hizo, unaangalia simu yake.
By the way, usiangalia.
Uko unafaa
Aziangalianga zote eh.
Unaangalia simu yangu, lakini unajua sasa uzuri wangu na pattern yangu.
unaangalia. Ako na pattern yako.
Si uko umelala?
Unaweza pata KPLC wakichat na yeye wakiulizana wako wapi.
Si hata mimi nakupeanga yangu, unaonanga kitu.
Uko sure unachukuanga?
Tunachukuanga babe.
Ka password sijui saa hii.
Si nili change tu juzi, huku unachukua kitambo.
Juu ya watoto.
Nilikuwa nachukua.
Na ni nini sasa?
Lakini sikuwa nachukua, ongea ukweli, mimi sikuwa simu yako sikangi.
Eh.
Nashika saa ngapi na uko TikTok?
Eh.
Tuendelee hapa. Messages naona KPLC, hiyo si hiyo nimeona ni kwa ni token number. Tunatoka hapo tunasema tunaona Jose Contractor alikuwa amesema I try to call you. Acha nifungue. Hii ni I try to call you, please call me, please call me, please call me. Anakutumianga please call me mingi. Na ni contractor.
Wale jamaa
Ama ni jina tu.
ni jina tu, ajita ni jamaa wangu hapo job. Hawezi piga simu. Na kuwaga na kabuchari, sasa anasema ni contractor kuleta nyama.
Lazima tume please. Sawa sawa. Hiyo naona hakuna kitu. Tunatoka hapo tunaenda Shimbogo. Shimbogo ni nani?
Sio hata huu ni nani wa huu ni nephew, ni kaa nephew yake. Ako shule.
Oh, unajua shi?
Eh, wanasema nini na yeye?
Oh.
Ni ile do alikuwa anakuuliza uko wapi. Ndio utume ile do.
Naona anakwambia ako wapi bei wako?
Nini gani?
Anahitaji anitumie 150 za kuweka token. Mimi niliweka jana, leo ni wewe alikuwa anafaa kuweka. Ukamwambia siweke, atakurudishia. Atasema sina kitu saa hii.
Ni nephew yake.
Oh, ni nafi yake.
Si ati
Eh.
Sawa, pole pole, acha nitoke huko. Sioni hata kitu kingine.
unakajua. Hata si nilikwambia babe, anakutafuta.
Eh.
Mase Butcher.
Ah, wewe tunafanya naye kazi. Ni wa butchery bado. Ako na butchery ingine, si unajua masi. As in nyama tuseme yangu imebaki mingi na yeye ana nyama.
Oh, unafanyanga kazi ya butchery pia?
Niko na butchery.
Oh, sawa. Anaweza confirm tafadhali, msikuwe mnaendeleza mambo ingine.
Eh, hebu
Soma zote, soma zote.
Ama unaonaje? Ama unamwamini?
endelea na hizo mess. Namwamini but huyo Masi, hebu nisikie venye wanaongea na yeye.
Kwa nini?
Sawa. Acha nione. Na wamechat chat.
Mnaweza kuwa mnaongea mambo ya love.
Wamechat chat.
Na vile ni mzee kuniliko na miaka 15.
Eh.
Naona amechat chat juu Masi amemwambia today kgs 180 deficit 525 shillings. Huyu akamwambia no way, 500 I used at fuel, 25 nitaona mahali.
Hiyo ni ya biashara, masi ni biashara tu.
Sawa, acha nione, ngoja nione. Akakuuliza huko, akamwambia niko Keno ndio napeleka mbuzi zilichinjwa jana. By the way, ulikujia yako? Akasema yangu haikuisha last week, labda nichukue Monday. Ukamwambia na si ufanye kweli. Akakwambia sina hela saa hii, nitakutumia stakana. Sioni kitu baya na Masi Bucha. Kuna kitu naona wakiendeleza. Unasema ni mtu amekuacha na miaka mingi.
Amini hiyo ni mama yangu.
Kutoka hapo
Huwezi cheat na yeye.
Miaka yake si ni ya mama yangu.
naona Kinjos. Kinjos ni nani?
Njoki. Kinjo ni Kinjo. Si Kinjos.
Renjo ni nani?
Oh, Kinjo.
Kinjo, Kijo, Kijo ni nani huyo?
Si uangalie message hapo.
Naona tu I to call you.
Unasikia
Huku kwa messages kwake ni kama kuna M-Shwari, Safaricom, Airtel.
Eh.
Haina kuongea makastoma wengi. Sisi ndio nagia butchery babe.
Mm.
Madem ndio kuja butchery.
You attempted to call me, you attempted.
Eh, nilikuwa nadhani uko na Njoki.
Ni Kinjo
Kijo.
Naona Mdhokijo, Mdhokijo ni nani?
wa rangi. Jamaa ule alitupakia hapo rangi.
Oh, okay.
Bucha.
Sawa, naona hata kuna chat.
Mtamo Kinjo.
Mm.
Sawa, tuingie WhatsApp. Messages mami nimeona.
Sasa ukiingia sasa online huko ndio huwezi pata kitu. Ingia kwa message za WhatsApp.
Sawa.
Mingi ni za huyu.
Ah, chora hiyo nini? Chora hiyo pattern. Na unaficha nini kama hakuna kitu? Si mimi najuanga WhatsApp inafaa kuwa hivyo ama najua pattern yako.
Huyu anajua hata mingi ni zake, mingi ni zake akionyesha nini nguo zile anataka kununua.
Naona kuna mtu umepin anaitwa Aswito. Aswito na emoji za love. Ni nani?
Si ndio huyu, si ndio babe?
Ni wewe umeseviwa Aswito. Ehe, hiyo na jina ni tamu. Aswito inamaanisha nini?
Aswito. Ni hii ni kajina ketu.
Ehe, ni kile peke yenu.
Hako ni ketu tu, sisi wawili tunajua kule kalitoka.
Mnajuana.
Eh.
Ehe. Naona by the way profile yenu hapo ukiwa umepiga goti moja umeshikilia mimba. Ama ulikuwa na propose.
Ilikuwa photo, tulikuwa studio fulani tuliendaga jamaa mtango wa Jose.
Ehe. Hizo za kwenu, hizo zenu sitaingia, hizo ni your privacy.
Hizo ni zetu.
Hizo siwezi ingia. So niko na nataangalia zingine. Ha, kutoka hapo unaona Yobra. Yobra ni nani?
Huo ni best yangu. Huo ndiye anakuwa na lori ya nini ya nyama.
Yobra, unamjua wewe Yobra? Ama niangalie ama nikukwafamie ama ni Yobra?
Hata kwanza nilimjua through yeye.
Ni upi? Simuelezee ni upi?
Nilimjua yeye, nilimjua through yeye.
Yobra. Naona mnatumania, amekutumia picha ya lori na akakwambia sikia hii inakulwa 2.8.
Eh.
Akwambia wapi FSR ikauzwa 2.8. Akasema shida ni engine tu, ukiamsha ni kitu safi.
Sasa huwa ananipiaga na anajaribu kubroke malori. Sasa akipata nini anatumia, anamtumia. Ni msee wa magari.
Naona pia amekutumia shamba, anakwambia huyu ni yule mwenye akipata tu deal lazima akwambie mpaka mbuzi.
Ni broker wa kila kitu. Sasa huyu ni broker wa kila kitu eh. Anakuambia wewe cheza laini. Eh, kila kitu. Isipokuwa madem babe.
Mm.
Isipokuwa madem.
Anaweza kuwa labda pia ni yeye anamletea hao nini.
Ah, siwezi, si unajua hivyo.
Eh.
Bele sioni kitu kingine hapa, naona tu anamtumia mapicha, yeye anasema how much, how much. Kwani wewe wewe pia naona umemtumia shamba fulani. Akasema kandongo.
Si sasa tuko sawa tunaweza enda.
Eh?
Mm.
Ngoja tumalize. Aha.
Mimi niko na haraka. Na yako hatujaguza.
Unajua baby, mimi nimeanza kuchoka.
Yusuf Mohani nani?
Ah, huo ni walalo fulani. Nilikuwa nataka kubuy nini? Nikianza hii biashara nini ya nyama, kuna kale kanini ka mince meat ya stima.
Okale kakukatakata.
Kakusiaga ka stima eh. Huo ndio nini
Naona hata umekilia chat ni sawa kutoka hapo. So mimi sioni message nyingine. Sasa tutasearch, hata ni search majina yenye watu huandika sana. Anapenda kukuitaje, madam?
Si tatu.
Sweetheart.
Si tata ni hiyo jina
Mm.
Hebu nione sweetheart.
nimesave nayo.
Sweetheart inapia kwa oh, ni Asito. Karibu nione kama ni sweetheart. Ehe, Asito.
Yeah, sweet.
Ni kweli umemuita sweetheart. Ehe. Oh, ni kwa group. Mkasema sweetheart wake alisema atanunua mizinga mbili na yeye ataongeza moja. Oh, unapiganga ka kitu kawazee.
Lazima. Si unajua kanyama kanaendeshaga lazima kazi mazimwe.
Kanyama lazima kazimazima kasilete kitambi.
Eh. Pale Arsenal tukigongo na Man City lazima kazi mazimwe.
Na pia mnagonga mpaka EPL bro.
Ah, bado hiyo kikombe sasa ndio tunachukua maji babe.
Hata Champions, una Champions.
Hiyo ndio ngumu, hiyo ndio ngumu.
Hakuna hata FA. Nakwambia sasa si mnajua Arsenal kila wakati.
Wacha tuone Man U vile watacheza na nini na City.
Hujajua mimi mama ni.
Tujue.
Sawa sawa.
Eh.
Ah, tuendelee. Hizi zingine ni group. Group, PLS, Kenya Lands. Sawa. Si naona kuna locked messages. Mbona umelock hii? Si uweke pattern ya juu hapa.
Sina kitu nimelock. Siweka pattern, unajua?
Haya bro, na mbona unaitikia niingie kwa hii chat na uniambie venye kunaenda?
Gani hiyo?
Hebu kuja dakika moja. Unajua nimeingia nikiwa nimeona picha fulani.
Nionyeshe tu, hatuna siri, mimi sina siri.
Wewe hutaki kunionyesha hiyo picha.
Picha nani?
Hebu kuja, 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 kuja mwanaume. Mimi ni vizuri kwanza nikuulize kabla sijafanya kitu yenye ni mbaya. Na kwani wewe ni ofisa? Juu naona hapa.
No, hayo ni ya wira.
Na sasa anafaa juu ama nini?
Asimunionyeshe hiyo picha.
Ya, haina shida, anajua.
Mbona una
Anajua ni vile job hiyo si nilikwambia kulienda hivi hivi job ikaisha. Ndio nikaweka butchery.
Oh, madam, sikuwa na shida. Ni vile nimeona amerock off nini, amerock chat fulani hapa ya NIS offices. National Intelligence. Ulikuwa NIS?
Ni kujaribu tu.
Kulienda aje?
Kujaribu. Mambo ni mengi hii dunia. Anajua hata si ati ajui.
Unajua hiyo story? Alikuwa ofisa?
Anajua si ati ajui.
Na sasa ulikuwa umerock kwa nini?
Si, ni group by then, group yao uone.
Unajua ni group ya nini ile ya kitambo.
So NIS officers. Au
Hiyo ndio nilikwambia saa vitu zilienda 1 2 3 ndio kuna kabuchari.
kulienda aje? So hata ushare hiyo nini?
Na hiyo sifai kuongea. Hata ndio nimelock.
Kwa nini? Kwani unanificha?
Asi unajua ni za job, previous job tulisema tutakuwa tukiongea.
Yeye anajua hiyo story.
Vitu za kazi unanificha surely.
Anajua lakini za kitu si ya.
Ni nini unafaa unanificha hadi
Hakuna, si angalia uone
Ah, ni
mambo za
hiyo group.
chat, si uangalie chat.
job?
Si ndio hiyo group uone. NIS.
Sawa.
Na hiyo ndio si unajua hiyo ilikuwa past.
Ni sawa.
Hiyo hata sifai kuongea, hata hufai kuona hiyo. Hiyo unafaa
Unajua ni venye nimeona umerock, alafu tena nikaona uko na uniform hapo umeweka nini.
Hiyo hata unafaa kutoa. Hiyo hata hiyo ni yetu hata
Utatoa kwa wakati. Sawa, pole. Acha hata nikae hapa katikati yenu sasa. Kaa hii side.
pole. Mpaka nilikuwa nimestuka kwani
Ni kwa mimi hata nimeshangaa kwani nini unatuficha? Kwani bibi yako hajui? Na hujaiona hii group ama?
Sijaiona.
Lakini ulikuwa unajua ashaikuwa afisa.
na kwani unatumia nini gani?
Nini?
Hiyo hapo ya kufungua hizo.
Lazima. Hii ndio inaitwa ADC. Oh, ulikuwa kwa hivyo ulikuwa ushaikilia. Oh, imerestore.
Hata sidhani kwa hapo.
Ni venye imerestore basi, hiyo inaitwa anti-delete code.
Oh. Oh.
So pole kwa kuangalia nini zako, lakini hiyo story utanipea baadaye juu nimekuona ukiwa na uniform ya very smart.
Hiyo ifai, hata hiyo ifai hata kukuja kwangu.
Kulienda aje? Kwani kushia ni vibaya?
Hiyo. Unajua vitu zingine za gava, si ndio? Lakini si nilikuwa nikwambia nilikuwa kazi kukaenda 1 2 3. Kazi kaisha.
Eh? Sawa. Mimi sioni kitu ingine hapa kwa simu yake.
Hiyo.
Unaweza confirm wewe mwenyewe. Uko na ruhusa leo.
Najua huwa ni cheat. I trust her.
Unamtrust
I'm trust.
kabisa.
Najua tu.
Sawa. So ni ama utakaa na simu yake, akae na simu yako. Hapana, bila ni pesa.
Ah, leta tu. Hata nashindwa ni aje ija. Oh, nimeweka silent.
I trust her.
So tunaingia kwa simu yako. Na kabla tuingie na kuuliza hiyo swali ingine.
Sasa kama usha nini? Ushaingia ya bebu wangu.
Nisha?
Sasa si tuko sawa bebu, si unani trust? Haya tunaweza enda, si ndio? Tupewe hizo pesa.
Oh, tuache nayo, tuache kuiangalia.
Tupewe hizo pesa babe, tuende.
Tuangalie tu, haiwezi soma yangu alafu.
Hakuna kitu iko hapo.
Mimi nikikosa kuangalia kuna pesa nitapeana.
Guy.
So nimchague tuachie hapo, nimrudishie simu.
Siuangalie basi. Hai. Tumefika yangu yote alafu tuachie tukose pesa hapo.
Si babe, tuna trust tena. Si hakuna kitu iko kwa simu yako, si hata yangu haina.
Angalia.
Hata yangu haina kitu.
Hey, angalia kwanza kuna nini?
Ah. Ulisema ameweka fingerprint yako ama ulisema unajua pattern ama?
Haina, hakuna kitu.
Mimi sijui alichange.
Hebu niwekee hii, niwekee, weka fingerprint, siwezi kupatia simu side.
Hakuna.
Weka fingerprint hapa side.
Sasa mbona hamtupatii simu yangu?
Hata sishafunguka. Shameweka face. Yafunguka. Sawa, tunaenda kwa messages. Tunaanza na kwa messages. Messages napata.
M-Pesa zangu tu naziona.
Alikuwa amemtumia na uko na pesa 8660.
Kwanza
Ama si ni wewe ulisema unaitwa?
hiyo ni yangu.
Unataka kuangalia M-Pesa. By the M-Pesa unafaa uangalie sana. Juzi.
Kwanza nataka kujua balance yake, labda tunateseka hapa na kona kakiru.
Acha tuangalie ni nini.
Sasa message za M-Pesa mnaangalia za nini?
Acha tuangalie.
Hebu angalia.
Si ni zenye makastoma huwa wananitumia
Yenyewe hata.
11,000.
pesa za job.
Hiyo ni ya nini? Hiyo najua. Hiyo najua.
11,600.
Hiyo najua.
Si mtumie tadhao.
Ni pesa za kazi.
Hizo hata kai kwanza hizo hata hazijajaa. Ndio nadhani tunatafutia pesa ya nini?
Oh, ni za kazi. Oh, poleni, poleni.
Hizo ni za nini?
Si nikiongezea sasa hiyo 5,000 sitakuwa 16.
Hata na bado
Si ndio?
inafaa kuwa 25.
Hizo zingine ama au mtaongea hii huko kwingine.
Unajua sasa kuna job inaendelea. Lakini hazitiziki leo.
Sawa. So tutatoka kwa message za M-Pesa, tunaenda kwa Jose Melon. Jose Melon ni nani?
Huo ni wakuleta, huo namjua. Naletagia mtu hii melon shule.
Aha, angalia unafaa unaangalia, lakini hakuna.
Hebu lakini wewe
You are tempted. Ni moja tu alikuwa amejaribu, ni kama alikuwa amejaribu kumpigia you are tempted call me. Kutoka hapo tunaenda Lois Jahi. Lois Jahi ni nani?
Si ni mwenye tunanunulianga jahe.
Acha nione.
Zimebaki vikombe tatu. Niwekee usiuze. Sina kitu ya kukula mchele usiku na nimechelewa. Nakuja. Akasema sawa, utanipata kwa nyumba, nitakuwekea kwa karatasi. Always Jahe ni anauzia Jahe. Ehe, sawa, kutoka hapo Kimioro, Kimioro ni nani?
Customer.
Customer. Kimioro ni I try to call you, I try to call you, I try to call you. Nalime kuna try, I try to call you.
Nauzanga nguo zote hadi za men, so nakuanga na macustomer hadi men.
Unakuwa na customer men. Acha nione. Sawa. M-Shwari KCB on phone. M-Gas. Mnatumia M-Gas ama?
Sini yako kwa nini? Nakwambia tuko na kanisa fulani tunakafunza.
Oh. Sawa. Ah, kutoka hapo sioni kitu messages. Unaona hakuna kitu messages. Tunaingia WhatsApp. Weka uza hapa ama uchore. Umesave huyu kwa nini? Huyo aje nisiingie kwa chat zenu.
Baby.
Eh?
Babe.
Acha ni search. Baby. Hakuna baby.
Babe.
Hebu andika vile umemsave.
Babe.
Spell
B
BAE.
B A B A E B.
E E B. Eh, B.
Wapi iko no result. Hebu nipe namba yako bro.
Oh, utaipa hapo 07.
Hebu andika, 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 andika. Mimi sioni babe, sioni babe. Hebu soma vile umeandika, umeseviwa bro.
Hey baby. Umenisave aje?
Babe.
Tiga shohi.
Kwani
Ona.
Eh, babe.
Kashohi.
Umenisave Gichuhi.
Wewe unaitwa Kashohi ama?
Kwanza umenisave Gichuhi.
hai babe, sasa ni nini? Si ni jina yako?
Hey, unajua the last time niliitwa hiyo jina ni lini?
Eh?
Hai babe, unapenda nini?
Eh, na si ulikuwa umenisave babe.
Unapenda kureact. Hiyo si ni jina yako tu bado.
Sikatai, mimi nimekusave hivyo. Hata nimekusave wacha kadri, hata kitu nimekusave.
Wewe.
Pole.
Eh, bro.
Eh, umemsave Gichuhi.
Gichuhi kwanza na kwanza ile ya Gikuyu Gichuhi.
Si ni jina yake, mbona unakataa jina yako?
Gichuhi. Unaitwa Gichuhi ama Gashohi?
Gichuhi. Gichuhi.
Wewe.
Eh, last time niliitwa hivyo litona place ilikuwa lakini ni story ya siku ingine.
Please kwa unafanya nini?
Place ilikuwa job nilikuwa ito hivyo.
Hai babe.
Kabucha ama?
Babe, kwani jina yako ni mbaya?
Former job.
Nikiwa nimekusave.
Oh, hiyo yenye nimeona hapa.
Ama ni vile hiyo umeona hapo.
Ah. Bro, na uliretire ama?
Hiyo ni story, hiyo story si story ati. Sifai kuongea by the way. Tuachane hiyo, tuendelee kwa tupate hapo ka 5000.
Sawa sawa sawa. Kwanza mpate hiyo 5K. Sasa tunatoka hapo tunaenda kwa Shabes. Shabes ni nani? Shabes. Yaani Shabesti. Shabesti ni nani?
Best yangu.
Aha, amesema leo unafika. Bash. Ukamwambia bwanangu hatakubali, labda tukuje naye. Anakutambua bado, labda anasema bwanangu.
Huyu ni nani? Oh, ule ni shi wewe unasema sha, ni shi BFF wake, best wake, best.
Best yangu.
Huyo Shi akasema acha tuone labda kuna mambo maovu amepanga. Shi akasema sinaweza kuombea ruhusa kwake, labda mimi atanisikiza. Huyo akamwambia wewe usijaribu, ataona tumepanga. Acha tuongee naye, akikubali nitakushow. Baadaye akamwambia alikataa. Kaweka hiyo emoji.
Ni ukweli?
Ulikataa, alikataa uende birthday.
Ni ukweli? Uongo huku niambia.
Aya.
Hiyo si nilikuambia ukakataa niende.
Nikakwambia usiende juu ya nini?
Ati juu tulikuwa tumekosana next nini last time, juu nilikuwa nimeendanga bash, alafu sikukuambianga nikakuja morning.
Kama nilikuwa mlevi.
Sawa.
Pole basi, pole.
Tunatoka kwa Sha, tunaenda kwa Bazu Kimse. Bazu Kimse ni nani?
Ni best tu yangu.
Acha tuone vile anasema. Bazu Kimse
Sasa mtu bazuu, na mimi naseviwa kesho. Sawa tuone.
anamwambia aje? Leo utakuja gym. Eh, kwani anaendanga gym?
Aliacha. Ama bado unaendaga? Unajua sasa kuna bole hawezi enda.
Leo unakuja gym. Unasema kuna bora haizi enda na hii message ni ya siku ngapi iliyopita? Leo ni date? Ni ya 24. Leo ni date
Right.
24 ni jana. Wewe si uone.
Kuna unaendaga?
Leo nakuja gym. Akasema labda nipitie sitapata workouts. Akasema hutaki ni kutrain kama ile siku. Huyo akamwambia wewe uliniguzaguza sana.
Karibu ni
We.
Ka hizo ni za nini sasa babe?
wet.
Ebu endelea.
Hapana, hiyo si zangu guy.
Ah, we ebu nyamaza hapo.
Babe, sasa ni nini?
Nya. Cheki.
We.
Endelea.
Babe, hakuna kitu ina happen hapo.
Ah, we
Ati wewe uliniguzaguza sana, labda ni wet. Ati karibu ni wet.
Lete simu yangu wewe.
Situlie.
Ah. Sasa hizo ni gani?
Hebu tulia.
Sasa hizo ni gani umeanza hapo?
We tulia, tulia.
Hiyo si zangu hizo message.
Sikia Bazu Kimsi venye alimwambia.
Wewe una kiasi.
Hizo message si zangu babe.
Bazu Kimsi akamwambia, I'm also a massage person. If you need full body massage, uniambie, itakuwa noma kuliko workouts.
Hizo message si zangu.
Akasema, I would like you unishikange hivyo kila wakati. Angalia.
Lete hizo message. Lete hiyo simu babe, hizo si zangu.
Bro, usiseme ni vitu zangu nasema.
Acha nichukue hii namba saa hii saa hii.
Guys, sasa babe ni nini? Sasa wewe ni nini?
Goja madam.
Simu yangu ni ya nini unasoma message na hata hizo si zangu?
Madam, nini sasa mimi nimekufanya?
We, hebu nyamaza hapo wewe.
Si tunatafuta pesa.
Leta hiyo simu yangu wewe. Pesa gani?
Si ni pesa tunataka 5K.
Nani alikuwa amekwambia uingie kwa hizo message?
Wacha, wacha,
Leta simu yangu.
Hebu mwambie atoke.
usimpe, goja. Goja, goja, goja kiasi. Goja before ya hapo, tulia, tulia. Kuna zingine zinaweza kuwa mbaya.
Sasa babe unataka kunichapa?
Tulia,
Ah ah,
Na hizo message hata si
tulia, tulia.
iko sawa.
zangu.
Mimi naweza kugonga hiyo mimba itoke wewe.
Tulia, tulia kwanza. Tulia, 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 tulia,
Hebu.
Ni nini sasa una react?
tulia, tulia, tulia. Usikuwe na hasira.
Yaki.
Hapa kuna watu.
Unajua
Ona, ona mpaka mwingine. Daktari. Ngoja tuone. Kuna zingine. Daktari anamwambia hi doc, namwambia hi too. Akamwambia I did a mess. Akamwambia which mess? Akaweka nilipata mimba na emoji ya kulia. Nilipata mimba. Doc akamwambia what?
Wewe lete simu wewe.
Yangu ama ya nani? Ya bwanako? Akamwambia sijajua but mimi nashuku ni yako. Doc akamwambia lazima utoe.
Sasa babe ni nini unaniangalia hivyo? Ni nini?
Goja.
mtolee mtu hapa.
Goja, goja.
Ah.
Chukua hizi vitu zako uende.
Wewe ni nini?
Goja.
Lakini mimi naweza usimpe hii simu.
Goja, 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 goja.
Ah, sasa babe ni nini? Hizo message si
Gojeni tafadhali. Kwanza tuongee.
Ah, mpe hiyo simu.
zangu. Hata
Goja tuone doc venye alikuwa anasema.
Mpe hiyo simu. Mpe hiyo simu. Mpe hiyo simu. Wewe una bro.
Aja so, hizo si zangu babe. Hizo message si zangu. Hizo message si zangu.
Inspector. Goja. Hapa hata kuna inspector bro. Inspector Jim.
Huyu dog kwanza nimemjua ni nani.
Nipe simu.
Inspector Jim, unamjua? Wewe usiende na mic yangu.
Namba ya simu unafanya nini nayo hapo?
Inspector Jim, goja.
Namba ya simu unafanya, huyu ni mdosi wangu.
Ai babe ni nini sasa?
Mdosi wako wapi?
Ni nini una react?
Nitakuchapia hiyo story.
Goja kiasi. Inspector Jim, sikiza tusikize. Kuja hapa madam, unaenda wapi? Situlie.
Ah, okay, wewe simama huko. Simama huko,
Usija.
Hizo message si zangu, si zangu hizo message.
usinikaribie. Na umezitoa wapi hizo?
Inspector Jim.
Sijaiziona.
Inspector Jim anamwambia aje? Acha tuanze mahali kabisa. No, alianza kuchati mapema.
Wajua ni nani?
Ya kwanza sijui umetoka, leta simu yangu wewe.
Goja.
Nipatie simu yangu niende.
Mpe.
Ngoja kwanza tuone. Hello. Hello.
Hata mtu anachelewa shule.
Hello tu. Akamwambia is he around?
Ende
Akasema no. Akamwambia nilimtuma kazi, I guess leo hakuji. Acha niulize his commander waniambie kama wataweza kuwa wamemaliza leo, nione kama
Hizo message baby si zangu.
unajua ni message.
nitakuja. Si ndio naona mapema 6 months ago.
Hata hiyo si 6. Angalia hata mwaka.
Sasa baby unaamini huyo?
Nikiwa job. Hiyo job nilikwambia iliisha.
Unamwamini kuniliko? Hizo message si zangu, sio
Ngoja. Akamwambia
Kidogo kidogo tu.
mimi zangu.
hapa kuna kesi. Akamwambia nione kama nitakuja. Akamwambia make sure amelala huko hata wiki. I wanna stay with you. Akamwambia it's okay.
Kai, kwani nilioa nini?
Akasema alafu siku hizi ako na
Sasa baby ni nini na hizo message si zangu?
Wewe nyamaza, nyamaza tu.
kichwa ngumu.
Ninyamaze nini na simu ni yangu na message
Siku hizi ako na kichwa ngumu,
Nyamaza.
si zangu.
anajiona sana, ni kama hajui kuna sisi wenyeji kwa hii kazi.
Kai.
I'll do him something yenye ataishi kusoma.
Baby nipe
Akasema huyu akasema mimi hata amenichosha, ni mwanaume kwa mdomo tu, hali zingine zote ni bure. Goja.
hizo message si zangu baby, hizo si zangu.
Goja.
Mpe simu tu.
Goja. Akamwambia nikuondolee yeye. Unasikia venye Inspector Jim alisema nikuondolee yeye.
Wewe acha kusoma hizo message.
Akamwambia
Leta
Na zile
hiyo ndio furaha yangu.
hiyo simu.
Unaona? Hiyo ndio furaha yangu. Utafanya aje? Akamwambia I can do something yenye inaweza fanya ashushe hiyo kiburi yake.
Baby usiamini huyu, usiamini
Goja.
toka, tafadhali toka.
huyu, usiamini huyu.
Goja tuone.
Usimwamini, usimwamini.
Toka hapa. Toka hapa.
Kai sasa baby huyu anatuharibia.
I can do something yenye inaweza fanya ashushe kiburi yake. Huyu akamwambia please do sir.
Kai baby sasa
Kwanza namuita please do sir. Alafu
Unajua ni inspector nani?
usimsikize huyu, ni muongo, anadanganya.
ana smile anasema daddy. Smile do.
Mpe simu.
Goja nione, goja tuone venye walikuwa
Hizo si zangu. Si zangu babe,
Ah,
wanapanga sababu hapa kuna kitu.
si zangu baby. Si zangu, si zangu.
niondoke please. Unajua nikikasirika wewe.
Ah, babe, si unajua mimi siwezi fanya anything, siwezi fanya anything.
Usitake ni create show hapa. Usitake ni create show.
Si yangu.
Usitake ni create show.
Hizo simu, hizo message si zangu.
Ondoka roho safi.
Usitake ni create show.
Kai babe.
Wewe unajua nimesikia huyu alikuwa ofisa anaweza fanya kitu mbaya.
Ah.
Hebu acha kumsumbua,
Unajua wewe.
Nipe simu yangu basi.
kaa hapo.
Unanijua?
Kaa hapo, ngoja.
Mpe simu.
Mimi nataka nione.
Sitaki kuona kitu kingine. Hiyo imetosha.
Acha ni vizuri tuone. Tuone venye alikuwa anapanga.
Imetosha hiyo.
I can do something.
Hebu ya mwisho.
Amesema I can do something. Akamwambia what can you do sir?
Hebu anakuharibu kichwa bure.
Stroke daddy, na akasmile. Akasema hiyo kazi nikichukua kiburi sitashuka. Akasema yes, siku hizi kwanza anajiona CEO mpaka kwa nyumba analeta mambo ya kazi kwake. Sijui yeye ni NS, NIS. Akasema na kwanza ni jamaa fara, najaribu kumuonyesha dili ya pesa hajanjaruki. Yeye analeta mambo ya kanisa hapa, hajui hii kazi inataka.
Nani kwani lazima ushinde ukisoma message zote?
Ngoja.
Leta simu yangu.
Mpe tuende, mpe tuende, nimetosheka.
Ati, chukua pistol.
Shika. Nikikuja kwa hiyo nyumba. Eh?
Sasa babe ni nini?
Nisikupate.
Si tuende?
Hebu leta mic yangu wewe.
Ah, we, wachana na mimi.
Mjinga. Leta mic yangu. Unataka kwenda na mic yangu wapi wewe?
Sasa babe ni nini? Si tuende home.
Nakwambia enda. Sitaki kukuona.
Bro, hiyo Inspector Jim ni nani?
We. Sijui story nianze wapi.
Hebu keti hapa.
Bro.
Hebu come bro, kuja.
Bro.
Kuja, kuja tu. Chana yeye aende. Kuja uniambie, mimi ningetaka kujua zaidi. Acha sijui kama tutakaa na hapa. Acha nikuwekee kama wewe mkubwa. Kalia hapa. Tuketi hapa tuongee, mimi nitakalia hapa. We?
Wachikimbako wa msee wa gym jana.
Eh.
Na huyu dem.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.